Nafurahi kwamba tumeona kwenye utafiti tunaweza tukaongeza sana uzalishaji. Na kama walivyosema watafiti, inawezekana kwa muda mrefu hatujaonyesha kama kweli tunathamini utafiti kwenye kilimo. Tunaweka kauli mbiu kwenye kilimo, kilimo cha kufa na kupona, kilimo ni uhai, siasa ni kilimo, lakini kwa hakika tunahitaji sana kuwekeza kwenye utafiti. Na utafiti matokeo yake sio lazima atokee mara moja. Pengine ndio maana kwa kukosa uvumilivu nguvu kubwa zinaenda sehemu nyingine, lakini tunasahau kwenye utafiti. Lakini tumeona hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeona mwenyewe na mkuu wa wilaya alivyokuwa anatuambia Dr. Kapinga hapa kwamba sasa hivi korosho zetu nyingi kwa wastani zinazalisha, mti mmoja unazalisha chini ya kilo 10, wastani wa kilo 10 za korosho kwa mwaka, chini ya kilo 10 za korosho kwa mwaka. Maanake nyingine zinazalisha kilo 5, kilo 6, kilo 7. Lakini mti huu tu wenyewe mmoja unazalisha mpaka kilo 30 kwa mwaka. Mti huu ambao umefanywa utafiti vizuri, umefanywa grafting, unazalisha zaidi. Maanake ni kwamba tunaweza tukaongeza uzalishaji wa korosho mara tatu bila hata kuongeza eneo la kulima korosho, na nchi yetu inahitaji hela hizo. Kwa hiyo ni swala la sisi kuhakikisha kwamba tunawekeza zaidi kwenye utafiti. Tumeona vile vile kwenye mhogo. Mhogo mmoja pale, baada ya kufanya utafiti, sisi tunajua kwenye hekta moja tunapata tani 3 mpaka 8. Hawa wameonyesha mhogo unafika mpaka tani 30 kwenda juu. Na mnajua kwamba tuna soko kubwa la mihogo China. Tukianza kuuza sasa hivi tutaleta njaa hapa nchini. Na tunaagiza starch kutoka nje kwa sababu hatuna mhogo wa kutosha kuzalisha starch. Lakini kwa matokeo ya utafiti kama huu tunapata kitu ambacho kinaweza kutusogeza mbele. Basi nimefurahi, nimeona vile vile utafiti kwenye alizeti, utafiti kwenye ufuta na kadhalika. Sasa sisi kama serikali, na mnafahamu kwenye bajeti hii iliyopita chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, fedha ya utafiti imeongezwa kwa asilimia 93. Tumeongeza bajeti kwa asilimia 93 na tumeanzisha mfuko wa utafiti kuonyesha kwamba serikali sasa inaweka mkazo sana kwenye utafiti. Na wala msio na wasiwasi Nzunda, tunajua utafiti unaweza usizalishe saa hiyo hiyo. Unaweza usizalishe ndani ya miaka 2 au miaka 3 au miaka 4 au miaka 5. Inahitaji uvumilivu sana. Tutakuwa na uvumilivu huo. Sisi tulisema pale wizarani, nadhani baadhi ya matokeo ya utafiti atatukuta tushaondoka pale. Lakini tusipoanzisha sasa hivi nani ataanzisha? Tutakwenda. Lakini vile vile tutajitahidi kuwekeza kwenye tissue culture ambayo itatuwezesha kupata matokeo mapema zaidi. Baada ya matokeo ya utafiti, kazi kubwa iko kwetu sisi. Kwanza kwa upande wa ASA, mbegu ambazo ni nzuri. Na tumeongeza bajeti ya ASA vile vile. Tunataka mashamba yao yote 13 na wanapata mashamba mengine watumie for seed multiplication. Kwa sababu unakuta mbegu ziko nzuri hapa nimeziona, lakini hazijawafikia wakulima. Kwa hiyo inabidi tuzizalishe kwa wingi. Sasa hivi tumeanza kampeni ya alizeti. Changamoto yetu kubwa ni mbegu, mbegu bora ya kutosha. Na mbegu mlionionyesha ni nzuri sana. Tena nzuri kuliko ile ambayo tunaita record. Mnaita Tari Tari na 2019.
Tarina 2010.
Ile nimeiona, mmeonyesha oil content yake ni nzuri, ina ndani ya siku 100 mpaka 120 unaweza ukavuna, lakini huipati sasa kwa wakulima wakitafuta hawezi kuipata. Kwa kazi yetu kubwa sasa ni kuchukua matokeo ya utafiti hapa na kuyatawanya. Tutafanya hivyo kwa kutumia ASA ili kuzalisha mbegu kwa wingi, na tutumie na sekta binafsi wazalishe, tuwape wana vibali wazalishe hizi mbegu ziwafikie wakulima. Lakini pili, juhudi za ugani, huduma ya ugani nalo ni eneo ambalo kidogo huko nyuma, sitaki kutumia neno kupuuza, lakini tumeliacha tu likawa linakwenda kwenda. Lakini kwenye bajeti ya kilimo na maelekezo aliyotoa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati anahutubia bunge, na alisema tusisitize sana shughuli za ugani, na matokeo yake kwenye shughuli za ugani tumetoka kwenye milioni 603 kwa mwaka kwenda bilioni 11.5 na hazitoshi. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba pamoja na nyongeza ya bajeti kule, na nyie hapa mmesaidiana na shughuli za ugani hapa kwenye kituo chetu cha Naliendele. Kwa kweli nawapongeza sana kuwafunza maafisa ugani ili wapeleke utaalamu huu wafikie wakulima. Na nimeona bodi ya pamba wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kutakuwa na mashindano kidogo mwenyekiti. Tunaangalia bodi gani sasa inaunganisha. Wenzetu wa pamba wananunua pikipiki kwa maafisa ugani wote bila kujali ni pamba, lakini eneo la pamba wananunulia wote. Sasa nataka kunong'ona na sisi tufanye nini kwenye bodi ya korosho. Najua mnachechemea kidogo kuhusu mambo ya fedha, lakini labda niliseme hili na kesho nitajitahidi niseme tena. Mwenyekiti, hebu wekeni mpango mzuri. Ile hela ya export levy ya korosho tuiangalie matumizi yake vizuri, kwa sababu ukiangalia Majadiliano ndani ya bunge haikusema kwamba itaondolewa isirudi kwenye korosho. Yes. Kwa sisi tumekusudia wakulima wa korosho na taasisi za utafiti wa korosho wanufaike na zile hela, lakini ziliondolewa kwa sababu matumizi yake yalionekana sio mazuri. Sasa wewe umekuja general na uwezo wako wote wa uongozi utatusaidia kutuwekea utaratibu mzuri ili asilimia fulani irudi tena huku kwa kuendeleza wakulima, ikiwa ni pamoja na kusaidia maafisa ugani wote waweze kupata huduma nzuri. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kwetu ya kufanya vile. Mimi natoa personal commitment kama waziri, personal commitment. Sasa nimezungumza commitment ya serikali na serikali kwa maelekezo ya rais wetu. Lakini mimi personally na interest sana na mambo ya utafiti. Kwa hiyo watafiti wote kwa muda huu ambao nitakuwa katika Wizara ya Kilimo, kwa kweli nyie hasa ndio mtakuwa ni priority yangu. Ningependa nione tunawaangalia, tunawapa fursa na kuwawezesha kufanya utafiti. Na kwa hakika mtafiti mzuri hapendi mambo mengi, anataka kufocus kwenye utafiti. Ndio maana kuna mtu nilitaka kumchukua hapa alipiga mayowe. Yaani kama mtu unapenda utafiti unataka ufanye utafiti. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ni kwamba wakati tunafanya utafiti tukuwezeshe. Na nilieleza nilivyokuwa Seliani, Mkamilo daktari, kwamba nafasi za kusoma tutoe, na ningependa wakisoma PhD to diversify. Sisi tuliotoka vyuo vikuu tunajua hailipi sana watu wetu wote wasome humu ndani, kwa sababu tunakuwa hatuibi taaluma kutoka nje. Kwa hiyo tunahitaji wengi waende wakasome nje, na tuanze effort, tuongeze juhudi za kuwatafutia scholarship za kwenda nje. Tutafute fursa za kafandi ka research. Mtu ni breeder anafanya kazi nzuri, kwenda aina fulani ya motivation. Hiyo ninakupeni kazi mfanye, sisi tutaitetea mpaka serikalini. Kwa hiyo nataka nikiona huyu nani hapa akifanya kazi anatoka saa 8 usiku, labda yuko busy, sio anatoka tena anatafuta namna kutembea kwenda nyumbani, au ana gari yake nzuri na mafuta, anaendesha anaenda nyumbani na kurudi, au vipi? Kwa hiyo tunahitaji sana kuwalinda ma research. Na niliseme hili, hakuna nchi duniani imeendelea kwa kupuuza research, hakuna.